Nakusikiliza, umenitia nini?
Naomi, nilikuwa naomba tuongee kidogo.
Nakusikiliza.
Naomi, mimi nakupenda.
Nini?
Nakupenda.
Unanipenda?
Ndio, nakupenda. Lakini Naomi,
Wewe ukirudia kuongea upuuzi ulioniambia leo utajutia.
Sogea, mbona uko mbali? Habari yako?
Nzuri, vipi wewe?
Ah, mimi niko poa. Vivian, najua uniamini kwa sababu ya maisha nilikuwa nayo, lakini mimi nataka kubadilika nikiwa na wewe.
Mundu, kubadilika sio maneno, onyesha vitendo.
Na kuahidi nitabadilika kwa sababu nakupenda. Lakini
Mundu, vipi mshikaji wangu?
Poa tu, vipi?
Shwari. Vipi mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Ah, niambie mwanangu.
Kuna sehemu naenda na waacha.
Vipi mwanangu? Ulikuwa unaongea nini na Vivi?
Hamna. Kuna kitu tulikuwa namuulizia.
Lakini kama kuna vitu ulikuwa unamuulizia, mbona alivyoniona akaamua kuondoka?
Hapana. Nilikuwa namuulizia tu masuala ya kuswali. Kuhusu na wasiwasi kabisa.
Basi poa. Ngoja mimi niingie hapo mtaani kwangu, alafu tutakutana baadaye.
Basi poa. Lakini unasema ingie mtaani kwako, unanyosha huku. Wakati mtaani kwako ni huku.
Ah, hii njia lazima niipite mwanangu. Hii ndio niingie mtaani kwangu hapo.
Huoni kwamba kupita huko kutakuwa unazunguka sana? Kwa nini usipitie tu hapa shortcut?
Mbona kama vile una hofu?
Hamna, mimi sina hofu. Basi poa, baadaye.
Basi poa mwanangu. Haina noma.
Vipi mdogo wetu? Bado dogo Mundu anakuelewa vile unamzungusha zungusha.
Sio Mundu tu, hadi Isaka.
Isaka? Huyu rafiki yake Mundu?
Ndiyo huyo huyo. Na sio mara moja tu kanifuata, ni mara nyingi sana kanifuata.
Ah, sema yule jamaa jao kweli. Yaani katoka ni mchana tu maskani kuja kuleta ndombolo zake, kumbe anakupenda.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo kaamua apite kwenye mstari anaopita rafiki yangu mimi, si ndio? Kwa hiyo sasa hapo mwafaka wako upi sasa?
Mi kwa Mundu kwa kweli sijapendezwa na tabia zake. Kukaa maskani, kuvuta sigara, kuvuta bangi. Alafu sitagombanisha marafiki wawili.
We nini mwafaka nini? Kuwa na Mundu. Yaani ukiwa na Mundu uvae madela mimi nakwambia.
Mimi napenda kujistiri.